We are going to move together. Hakuna shida, Kenya itasonga mbele. Pia mimi nataka niwahakikishie, najua kuna watu wanazunguka wanasema, oh, William Ruto hii, William Ruto ile. Hii jamii ya Korino mimi nilianza na nyinyi, mulikuja kunitafuta, mimi nikawatafuta. Ni kweli ama si kweli? Tumetembea safari moja, si ni kweli? Katika safari yetu hatujaulizana wewe ni wa kabila gani, wewe ni kutoka jamii gani. Tumeungana hapa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, tufanye kazi pamoja, si ni kweli? Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wale watu wana dream ama wanaota ya kwamba watatugawanya. Kwanza mimi watanigawanya na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, niwapatie habari mapema, hawatafaulu na watapotea. They will not succeed. Tunaelewana jameni? Na wawache kiburi mingi, na wawache madharau, na wawache matusi. Hii State House ni ya Wakenya wote, ni ya wale wengi na pia ni ya wale wachache. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa, nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi ndio kusema hapa ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi karibuni sana State House. Karibuni kabisa. Na wakiendelea endelea nitawakaribisha tena. Alafu nione ile watafanya. Ama namna gani? Yes. Na mambo ya chakula, hata hamkupata chakula ya kutosha. Ningechinja. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula. Ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu. Ala ama nikipata chai nakunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa. Karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga. Ala.
Namna hiyo. Mnanielewa? Tawapanga. Kwa sababu najua watu wa ndio safari pamoja. Sijui kama tunaelewana. So nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, Kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani yeye ndio nani? Who is he? Si ni mtu tapeli tu, mtu conman. Mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu. Unawatukana watu ati ni wasaliti, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze usaliti.